Mtakatifu na kazi zake. Na tunapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, tunazungumza kwa habari ya Mungu. Manake Roho Mtakatifu sio nguvu ya Mungu tu, ni Mungu mwenyewe. Na tunapoacha kumtii au tunapotenda dhambi au tunapotenda dhambi tunamhuzunisha. Manake Roho Mtakatifu ni Mungu, na Mungu huwa anahuzunishwa tunapofanya mambo yaliyo kinyume na kile anachosema. Roho Mtakatifu huwa anahuzunishwa tunapokosa kumtii. Roho Mtakatifu huwa Biblia inasema, kuna mahali Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka. Kumbe pia huwa anakasirika wakati mwingine. Mungu asaidie sana. Haleluya. Kwa maana hiyo sasa leo tutakwenda kuangalia kwa habari ya huyu Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu na kazi zake katika maisha yetu. Lakini pia hata kama kuna wakati uliwahi kumhuzunisha kupitia mambo unayoyafanya, kupitia kutokumtii, leo iko rehema kwa ajili yako. Kuna msaada wa Mungu wa kukusaidia utoke hapo uweze kutembea vizuri pamoja na yeye. Haleluya. Manake kwa nguvu zetu kiukweli hatuwezi, lakini neema ya Mungu inatusaidia kuweza kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu ni kunibadilisha, kunifanya upya. Haleluya. Kuniosha. Na nakumbuka kwa habari ya Nikodemo alipomwendea Yesu usiku, akamwambia nifanyeje ili nipate kuurithi uzima wa milele? Akamwambia mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho hawezi kuurithi uzima wa milele. Kwa maana hiyo sasa Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha yetu huwa anatubadilisha, anatufanya upya. Najua hata wewe unatamani kubadilika, unatamani ufanyike kuwa mtu mpya. Haitoshi tu kusema riboshanda rabakuria, lakini huna furaha ya kweli, huna amani ya kweli, huoni ushindi kwenye maisha yako. Lakini nataka nikwambie, unapojazwa lazima mambo yabadilike. Kazi kubwa nyingine ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha, kutufunulia hata na maandiko haya. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kuelewa ufafanuzi halisi ni upi. Huwezi kuelewa ukweli kwamba hapa ni kitu gani kinazungumzwa. Mungu asaidie sana. Anasema atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Yesu akasema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa maana hiyo sasa, ili niweze kuelewa kile Mungu anachotaka, ninahitaji Roho Mtakatifu. Mungu asaidie sana. Katika kazi zetu, katika masomo, katika kila tunachokifanya, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pia hutusaidia kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kumbe Bwana, wakati mwingine tunaweza tukaomba vibaya, na unapokazana kuomba nje ya mapenzi ya Mungu huwezi kupokea, na usipopokea ndipo unapoanza kulalamika. Na Biblia inasema ya kwamba huu ndio ujasiri tulionao, kwamba mtu akiomba neno sawasawa na mapenzi yake atatupa. Sasa kama ni ili tupokee, ni mpaka tuombe sawasawa na mapenzi yake tupokee, basi tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie ili tuweze kuomba sawasawa. Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Kama umefanya mambo ya tofauti, unajua kabisa kabisa ile hukumu unayosikia ni Roho Mtakatifu anakutafuta wewe urudi kwenye njia. Na ukirudi kwenye hiyo Njia kwa toba ya kweli